Akakudanganya kabisa.
Mwanzo sura ile ya 3 na ule mstari wa kwanza.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani ya Mungu amesema msiale, wala msiyaguse, msije mkafa.
Twende.
Mstari wa 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamani kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Hapa hapa ndicho tunachokitafuta. Twende sawa sawa. Mungu akasema mkila matunda haya mnakufa. Huyo nyoka akasema mkila hamfi. Tena mkila mnakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kosa liko kwa Mungu, kwa mwanadamu?
Kwa mwanadamu.
Mungu ndiye aliyempa mwanadamu kifo, mwanadamu alikichukua mwenyewe.
Mwanadamu alitafuta mwenyewe.
Alaaniwe asilaaniwe?
Alaaniwe.
Sasa haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Kifo mwanadamu alikichagua. Alipochagua kifo kwa kumsikiliza nyoka, siku hiyo Mungu ilikuwa ni siku ya kampeni, Mungu na Shetani kwenye bustani ya Edeni. Mungu aliyeumba aliacha maagizo, anamwambia Adamu pamoja na mke wake Hawa, yaani hayo matunda mule, lakini mtunda huu na mti huu msile wala kugusa. Akaondoka. Alipoondoka akatokezea huyo nyoka. Sasa huyo nyoka tumuone kwamba alitokezea kutoka wapi. Nifungulie Ufunuo 12 anzia mstari wa 7 pale ili tumpate vizuri.